Center at Temple Square in Salt Lake City. This is the Saturday morning session of the 189th Semi-Annual General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, with speakers selected from the general authorities and general officers of the Church. Music for this session is provided by the Tabernacle Choir at Temple Square. Members and officers of the Church gather from all areas of the world to receive counsel and instruction from their church leaders. This broadcast is furnished as a public service by Bonneville Distribution. Any reproduction, recording, transcription, or other use of this program without written consent is prohibited. President Henry B. Eyring, second counselor in the First Presidency of the Church, will conduct this session.
Brothers and sisters, we welcome you to the Saturday morning session of the 189th Semi-Annual General Conference of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, and extend a warm welcome to members and friends participating in the conference throughout the world. President Russell M. Nelson, who presides at the conference, has asked that I conduct this session. The music for this session will be by the Tabernacle Choir at Temple Square under the direction of Mack Wilberg and Ryan Murphy, with Andrew Unsworth.
Na Ryan Murphy pamoja na Andrew Unsworth kwenye kinanda.
Choir opened this meeting
Kwaya ilifungua mkutano huu kwa The Morning Breaks na sasa itatubariki kwa From All That Dwells Below the Skies.
breaks. Now favor us with All That Dwell Below the Sky. Invocation will then be offered,
Sala ya kufungua kisha itatolewa na Mzee Larry Y. Wilson wa wale 70.
which the choir will sing,
Kisha kwaya itaimba As I Search the Holy Scriptures.
As I Search the Holy
Our Heavenly Father, as disciples of Christ, we gather
Baba yetu wa mbinguni, kama wafuasi wa Yesu Kristo tunakusanyika katika mkutano huu kujifunza juu yake na kuweza kuishi injili yake kwa ukamilifu. Tunakushukuru kwa ajili ya maneno yake kama tulionayo katika maandiko na upatanisho wake na ufufuko na kwa urejesho wa kanisa hili tunalo.
Heavenly Father, for member of this church, for
Tunakushukuru kwa kila mwanachama mwaminifu katika kanisa na kila mwaminifu misionari hodari na viongozi walio hodari pamoja na nabii kutuongoza siku za leo.
prophets and apostles, we are grateful Christ
Tunashukuru kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, kuweza kumtumikia kama tunavyotumikiana sisi wenyewe.
the light and
Tafadhali tusaidie kupokea nuru itakayotolewa kupitia mziki wa mkutano huu, ili tuweze kupeleka ukweli huu ulimwenguni kote popote tukapokuwa, ili tuweze kuwa imara katika imani na utakatifu na katika nyumba zetu na katika jamii zetu. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye mwenye matatizo anayeteseka kwa namna yote ile, ili wapate kupata faraja, matumaini, uponyaji na matumaini. Pia tunashukuru kwa ajili ya mpango wako ambao unatuwezesha kurejea kurudi kwako. Tusaidie kadri tunavyotembea katika njia ya agano. Tunaomba katika jina takatifu la Yesu Kristo, amina.
We will now be pleased to hear
Sasa tutafurahia kusikia kutoka kwa Mzee Jeffrey R. Holland wa Akidi ya Mitume 12.
He will be followed by Elder
Atafuatiwa na Mzee Terence M. Vinson wa Urais wa wale 70.
Brother Stephen
Kaka Stephen W. Owen, rais mkuu wa wavulana, kisha atatuhutubia.
Young Men General President,
Brothers and sisters, this is Sammy,
Akina kaka na kina dada, huyu ni Sami Ho Ching mwenye miezi 7 akitazama mkutano mkuu nyumbani kwake mwezi Aprili uliopita.
7 months old, General Conference As time approached,
Wakati muda ulipokaribia kumuidhinisha Rais Nelson na viongozi wengine wakuu wenye mamlaka, mikono ya Sami ilikuwa ikishikilia chupa yake.
So he did the next best.
Kwa hivyo alifanya kitu alichoweza zaidi. Sami analeta maana.
Sammy gives entirely new meaning to the concept of
Sami analeta maana mpya kabisa kwenye wazo la kura ya kuidhinisha kwa kutumia miguu yako.
Welcome
Karibuni kwenye mkutano huu wa nusu ya mwaka wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho.
biannual conference. To set the stage for a
Ili kuweka mazingira ya majadiliano yangu kuhusu maana ya mikutano hii ya mara mbili kila mwaka, ninachukua
New Testament account.
mazingira haya kutoka simulizi ya Luka katika Agano Jipya. Ikawa Yesu alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
Certain blind man a multitude
Alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini?
asked, They told him, Jesus of Nazareth
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
by. And he cried, saying,
Na akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Son of David, mercy on me. Startled at his boldness,
Wakiwa wameshtushwa na ujasiri wake, umati ulijaribu kumnyamazisha mwanaume yule, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti.
Result of his persistence,
Kwa sababu ya kushikilia msimamo wake, aliletwa kwake Yesu, ambaye alisikiliza ombi lake la imani kwa ajili ya kurudishwa uwezo wake wa kuona na kumponya.
I'm moved by this.
Nasisimka kutokana na hadithi hii kila niisomapo.
We can sense the man
Tunaweza kuhisi dhiki ya mwanaume huyu.
hear him
Tunaweza kumsikia kwa kiasi fulani akipaza sauti kwa ajili ya usikivu wa Mwokozi.
smile at his refusal.
Tunatabasamu kwa sababu ya kukataa kwake kunyamazishwa. Naam, azimio lake la kupaza sauti juu wakati kila mtu alikuwa akimtaka anyamaze kimya.
It is in and of itself
Ni peke yake hadithi nzuri ya imani imara.
But as with all scripture,
Lakini sawa na maandiko yote, unavyozidi kuyasoma ndivyo unavyozidi kupata ndani yake.
that struck
Wazo moja linanijia hivi karibuni ni uwezo mzuri wa kuhisi aliyokuwa nao mtu huyu katika kuwa na watu wenye hisia za kiroho kumzunguka.
The entire significance
Umuhimu wote wa hadithi hii unabebwa katika wanawake na wanaume wachache wasiojulikana ambao wakati walipoulizwa na wenzao ni nini maana ya vurumai hii, walikuwa na ono, kama utasema hivyo, la kumtambua Kristo kama sababu ya kelele.
What does this commotion had the vision, if you will, the reason for was meaning.
Alikuwa mfano halisi wa maana.
There's a lesson in
Kuna somo kwa hii kila mmoja wetu katika mazungumzo haya, katika masuala ya imani na kusadikisha.
faith
Inasaidia kuelezea maswali yako kwa wale ambao wanayo baadhi.
those who act the blind lead the blind.
Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Yesu wakati mmoja aliuliza. Kama ni hivyo, hawatatumbukia shimoni wote wawili?
Such a quest
Kutafuta huko imani na kusadikisha ndio lengo letu katika mikutano hii.
And by joining with
Na kwa kuungana nasi leo, utagundua kwamba kutafuta huku ni jitihada inayofanywa na wengi.
Here on these
Tazama kukuzunguka hapa katika bustani hii, unaona familia zenye ukubwa aina zote zikija kutoka pande zote. Marafiki wa zamani hukumbatiana kwa kukutana kwa furaha. Kwaya ya ajabu inajiandaa na wapinzani wanapiga kelele kutoka kwenye kikwezeo chao wanachopenda.
protesters
Wamisionari wa zamani wakitafuta waliotumikia nao zamani Wakati wale waliorudi toka misheni hivi karibuni wakitafuta wenza wapya kabisa, kama unafahamu ninachomaanisha,
And more power to you.
Na muhimu kwako.
And photos,
Na picha, mbingu itusaidie. Na simu za mkononi katika kila mkono. Tumebadilika kutoka kila muumini misionari hadi kila muumini mpiga picha.
In the midst of all this
Katikati mwa vurumai hii ya kupendeza, mtu angeweza kuuliza, ni nini maana ya yote haya?
As in our New Testament,
Sawa na hadithi yetu ya Agano Jipya, wale waliobarikiwa na uwezo wa kuona watatambua hilo, licha ya kitu kingine ambacho desturi ya mkutano huu inaweza kutoa.
It will mean little
Itakuwa haina maana sana au bila maana, isipokuwa tumpate Yesu katika kiini cha yote haya.
To grasp the vision,
Kuelewa maono tunayotafuta, uponyaji anaoahidi, umuhimu ambao kwa kiasi fulani tunajua uko hapa, lazima tushinde vurumai, hata iwe ya kufurahisha kiasi gani, na kufokasi macho yetu kwake.
healing that he, the significance The prayer of every
Sala ya kila mnenaji, matumaini ya wote wanaoimba, staha ya kila mgeni,
the hope of all, the reverence of every we are all dedicated
vyote vimekusudiwa kwa kumwalika Roho wa yule ambaye hili ni kanisa lake, Kristo anayeishi, mwanakondoo wa Mungu, mfalme wa amani.
living Christ, But we don't have to be in
Lakini hatutakii kuwa katika kituo cha mkutano ili tuweze kumpata. Wakati mtoto anaposoma kitabu cha Mormoni kwa mara ya kwanza na kuvutiwa na ujasiri wa Abinadi na kutembea kwa askari wa vita vijana 2000, tunaweza tukaongezea kwa upole kwamba Yesu ndiye mtu mkuu aliye mahali pote katika mwendo huu wa ajabu, akionekana kwenye umuhimu mkubwa mno karibia kila ukurasa na akitoa kiunganishi kwa vitu vingine vyote vya kuleta imani.
we can gently standing like a Likewise, when a friend
Kadhalika, wakati rafiki anapojifunza kuhusu imani yetu, anaweza kushindwa na baadhi ya vipengele na msamiati usiojulikana sana wa desturi yetu ya kidini, amri kuhusu vyakula, vifaa vya kujitegemea, safari za waanzilishi, historia ya familia, pamoja na idadi kubwa ya vituo vya vigingi ambapo bila shaka baadhi wametarajia kuhudumiwa chakula.
dietary restrictions, self-reliance, pioneer treks, with an untold So, as our new
Kwa hivyo, wakati marafiki zetu wapya wanapopata uzoefu wa mazingira mapya, ni lazima tuonyeshe mbele zaidi kwa kusonga kwa bidii, kwa kita zaidi katika yote, katika moyo wenye uhai wa Injili, upendo wa wazazi wa kimbingu, zawadi ya upatanisho ya Mwana Mtukufu, mwongozo wa Roho Mtakatifu,
the comforting guide Ghost, the latter day
urejesho wa siku za mwisho wa kweli hizi zote na zaidi.
so much more. When one goes to the Holy
Wakati mtu anapokwenda katika hekalu takatifu kwa mara ya kwanza, anaweza kuingiwa na hofu na tukio hili.
Our job is to
Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba ishara takatifu na ibada zilizofunuliwa, mavazi maalum na uwasilishaji unaoonyeshwa kamwe havitutoi kutoka kwa, badala yake vinatuelekeza kwa Mwokozi ambaye tuko pale kumwabudu. Hekalu ni nyumba yake na lazima atawale katika akili na mioyo yetu. Mafundisho tukufu ya Kristo yaliyoenea katika nafsi yetu jinsi yanavyoenea katika ibada za hekaluni.
The time we read
Kuanzia wakati tunaposoma maandishi yaliyo juu ya mlango wa mbele mpaka muda wa mwisho tunapokuwa ndani ya jengo.
Amid all the wonder we encounter,
Katikati mwa mshangao tunaopata, tunapaswa kuona zaidi ya mengine yote maana ya Yesu katika hekalu.
Consider the swirl of
Fikiria muunganiko wa matukio na matangazo mapya kanisani katika miezi hii ya karibuni.
As we minister to one
Tunapohudumiana au tunapoboreshana uzoefu wetu wa Sabato au tunapokubali mpango mpya kwa ajili ya watoto na vijana, tutakosa sababu kuu ya marekebisho haya yaliyofunuliwa ikiwa tutayaona kama ya utofauti kabisa, vipengele visivyoeleweka, badala ya kama juhudi zinazoshabihiana kutusaidia kujenga juu ya Mwokozi wa wokovu wetu.
Surely this is what
Kwa kweli, Hili ndilo Rais Russell M. Nelson anakusudia kwa kututaka tutumie jina lililofunuliwa la kanisa.
If Jesus,
Kama Yesu, jina lake, mafundisho yake, mfano wake, utukufu wake vinaweza kuwa kiini cha kuabudu kwetu, tutakuwa tunaimarisha ukweli ambao Alma alifundisha wakati fulani.
we will be reinforced There be many,
Kuna vitu vingi vitakavyokuja, lakini tazama, kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu kuliko vyote:
but behold, the Redeemer.
Mkombozi ambaye anaishi miongoni mwa watu wake.
One concluding thought.
Wazo moja la kumalizia.
Joseph Smith's 19th century
Mandhari ya uanzilishi ya Joseph Smith katika karne ya 19 yalikuwa yamejawa na umati wa mashahidi wa Kikristo walioshindana.
tumult, they
Lakini katika mfadhaiko waliosababisha, hawa wauishaji wachangamfu walikuwa kimsingi wakimzuia Mwokozi yule yule ambaye Joseph mvulana alikuwa anamtafuta.
Battling what he called
Akipigana na kile alichokiita giza na mchafuko, alijiondoa kwa muda na kwenda mahali pa upweke kwenye kisitu ambapo aliona na kusikia ushahidi mtukufu zaidi wa uhalisia wa Mwokozi katika Injili kuliko wote tuliousema hapa.
retreated to the With a gift of sight
Akiwa na karama ya kuona yasiyofikirika na kutarajiwa, Joseph alimwona katika ono Baba yake wa mbinguni, Mungu mkuu wa ulimwengu, na Yesu Kristo mwanawe pekee mkamilifu.
Joseph Heavenly Father, Jesus Christ, his perfect. Then the Father
Kisha Baba akatoa mfano ambao tumekuwa tukiushangilia asubuhi ya leo. Alimwonyesha Yesu akisema, huyu ni mwanangu mpendwa,
This is my beloved Son, hear him.
msikilize yeye.
Greater expression
Hakuna ishara kubwa zaidi ya utambulisho mtukufu wa Yesu, umuhimu wake katika mpango wa wokovu na hadhi yake mbele za Mungu inaweza kuzidi tangazo lile fupi la maneno saba.
his primacy and his Declaration. Commotion and confusion and crowds
Vurumai na kiwewe, umati na ushindani, kuna wingi wa hivyo katika ulimwengu wetu.
Indeed, skeptics
Hakika wenye kushuku na waaminifu wangali wanashindana juu ya ono hili na karibu kila kitu nilichorejelea leo hii.
In case you may be
Iwapo wewe waweza kuwa ukijitahidi kuona vizuri zaidi na kupata maana katikati mwa maono mengi mno,
and to find meaning, I point you
ninakuelekeza kwa huyo Yesu mmoja na ninatoa ushuhuda wa kitume juu ya ono la Joseph Smith
and bear coming as it did
likija jinsi ilivyofanyika takriban miaka 1800 baada ya rafiki yetu kipofu alipopokea kuona kwenye barabara ya kale ya Yeriko.
our blind on the ancient. I testify with
Ninashuhudia na hawa wawili na wengine wengi mpaka wakati kwamba uoni wa kupendeza na sauti katika maisha ni kwamba Yesu si tu anapita, lakini anakuja kwetu,
host of others through time thrilling sight is that of stopping beside
akisimama kando yetu na kufanya makao pamoja nasi.
and making his Sisters and brothers,
Akina dada na akina kaka, katika makelele yasiyokoma ya siku zetu,
the incessant din, may we strive
na tujitahidi kumwona Kristo katikati mwa maisha yetu, imani yetu na huduma yetu.
center of our lives, our faith, our service. That is
Hapo ndipo kuna maana halisi.
And if some days our
Na kama baadhi ya siku uwezo wetu wa kuona utazuiliwa au ujasiri wetu utafifia au imani yenu itajaribiwa na kutakaswa, kwamba itakuwa hivyo hakika, na tupaze sauti zetu, Yesu mwana wa Daudi,
cry out then, thou Son of David, have mercy on
unirehemu.
I promise apostolic and prophetic conviction that he will hear you.
Ninaahidi kwa ari ya kitume na imani ya kinabii kwamba atakusikiliza wewe na atasema sasa au baadaye, upewe kuona.
Receive thy sight, Thy faith.
Imani yako imekuponya.
Welcome to General Conference.
Karibuni kwenye mkutano mkuu katika jina la Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Amina.
Somewhat hidden in the Old Testament book of Haggai is a
Tunaweza kuisahau katika Agano la Kale maelezo ya kundi la watu ambao wangeweza kutumia ushauri wa Mzee Holland walikuwa wamekosea kwa kutomweka Kristo kitovu cha maisha yao na huduma yao. Hagai anachora baadhi ya picha zenye maneno ya kuchochea fikra pale anapotoa kuripoti watu kwa kukaa katika nyumba zao nzuri badala ya kujenga hekalu la Bwana. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, jitafakari njia zenu. Mmependa mbegu nyingi, mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwa na kinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye joto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Je, huvutiwe na maelezo hayo ya upuuzi wa kuyapa kipaumbele maneno yasiyo na matokeo ya milele juu ya mambo ya Mungu? Katika mkutano wa Sakramenti ulio hivi karibuni, misionari Yerudi alimnukuu baba yake ambaye alifupisha wazo hili kikamilifu wakati alipowaambia watoto wake, tunachohitaji hapa ni wifi kidogo na nefai nyingi. Nikiwa nimeishi Afrika Magharibi katika miaka 5, niliona mifano tele ya watu wakiipa kipaumbele njia kihalisia na pasipo aibu. Mfano mmoja kama huo ni jina la biashara ya kurekebisha matairi na kuweka usawa kwenye usukani huko Ghana. Mmiliki alipa jina Mapenzi Yako Yafungamane. Tunaweza kuhisi shangwe ya kudumu pale Mwokozi na Injili yake vinapokuwa mfumo ambao tunajenga maisha yetu kuuzunguka. Hata hivyo, ni rahisi sana kwa mfumo huo kuwa badala yake mambo ya ulimwengu, ambapo Injili hukaa kama pendeleo la ziada au kama kuhudhuria tu kanisani kwa masaa mawili Jumapili. Wakati hii inapokuwa hivi, inakuwa sawa na kuweka mishahara yetu katika mifuko iliyotoboka toboka. Hagai anatuambia kuwa wenye kujitolea kuwa kama tunavyosema huko Australia, kusudi la haki kwenye kuishi Injili. Watu wanakuwa na kusudi la haki wakati wanapokuwa kile wanachojitambulisha kuwa. Najifunza kidogo kuhusu kuwa na kusudi la haki na kujitolea kwa kucheza rugby. Nilijifunza kuwa wakati ninapocheza kwa nguvu, wakati ninapotoa uwezo wangu wote, furaha yangu ya mchezo ilikuwa kubwa. Mwaka wangu wapendwa wa rugby ulikuwa mwaka baada ya shule ya upili. Timu ambayo nilikuwa ni mshiriki ilikuwa yenye kipaji na yenye kujitolea. Tulikuwa timu bingwa mwaka ule. Hata hivyo, siku moja ilikuwa tucheze na timu yenye kiwango cha chini, na baada ya mchezo sote tulikuwa na miadi ya kwenda kwenye dansi kubwa ya mwaka ya chuo. Nidhani kwamba kwa sababu huu ungekuwa mchezo rahisi, nilipaswa kujitahidi kutoka majeraha ili niweze kufurahia dansi kikamilifu. Katika mchezo ule hatukujitolea katika miguso migumu kama ambavyo tulipaswa na tulipoteza. Kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, nilimaliza mchezo kwa mdomo uliovimba mnene ambao haukuruhusu mwonekano wangu kwa ajili ya miadi kubwa. Pengine nilijitahidi kujifunza kitu. Uzoefu tofauti sana ulitokea katika mchezo baadaye ambapo nilijitolea kikamilifu. Kuna wakati nilikimbia kwa kusudi la dhati kwenye mguso, mara moja nilihisi maumivu usoni kwangu. Nikiwa nimefunzwa na baba yangu kwamba kamwe sipaswi kuruhusu upinzani ujue ikiwa nimeumia, niliendelea kucheza mchezo. Usiku ule wakati ukijaribu kula, niligundua kwamba sikuwa kuweza kung'ata. Asubuhi iliyofuata nilikwenda hospitali ambapo mionzi ilithibitisha kwamba taya langu lilikuwa limevunjika. Mdomo wangu ulifungwa waya kwa siku 6 zilizofuata. Mafunzo yalipatikana kutokana na mfumo huu wa mdomo mnene na taya iliyovunjika. Licha ya kumbukumbu zangu za matamanio yasiyoisha ya chakula kigumu, kipindi cha wiki 6 wakati ambapo ningeweza kutumia maji maji tu, sahii majuto kuhusu taya langu lililovunjika kwa sababu ilitokana na kujitoa kwangu kote. Lakini nina majuto kuhusu mdomo mnene kwa sababu uliashiria kujitoa kwangu. Kutoa vyote haimaanishi kwamba daima tutakuwa tumefungwa katika baraka au daima kufanikiwa, lakini inamaanisha kwamba tutakuwa na shangwe. Shangwe si starehe ya mara moja au hata furaha ya muda. Shangwe hudumu na imejengwa juu ya juhudi zetu za kukubalika na Bwana. Mfano wa kukubalika huko ni baadhi ya Oliver Graga, kama Rais Boyd K. Packer alivyosema, Wakati watakatifu walipofukuzwa kutoka Kirtland, Oliver alibaki nyuma kuuza mali zao kwa kiasi kidogo ambacho angeweza. Hakukuwa na uwezekano mkubwa kwamba angeweza kufanikiwa, na hakika hakufanikiwa. Alikuwa amepewa jukumu na urais wa kwanza kutimiza jukumu ambalo lilikuwa gumu kama siku lililowezekana, lakini Bwana alimsifu kwa juhudi zake dhahiri zisizo na mafanikio katika maneno haya: namkumbuka mtumishi wangu Oliver Cowdery. Tazama, amini namwambia yeye kwamba jina lake litakumbukwa kuwa takatifu kutoka kizazi hadi kizazi, milele na milele, asema Bwana. Kwa hiyo na pambane kwa dhati kwa ajili ya ukombozi wa rais wa kwanza wa kanisa langu, na ikiwa ataanguka atainuka tena, kwani dhabihu yake itakuwa takatifu zaidi kwangu mimi kuliko mafanikio yake, asema Bwana. Hilo linaweza kuwa kweli juu yetu sote, si mafanikio yetu, bali dhabihu na juhudi zetu ambazo zinaumi kwa Bwana. Mfano mwingine wa wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo ni rafiki yetu mpendwa huko Cote d'Ivoire, Afrika Magharibi. Dada huyu mzuri mwaminifu aliteseka hisia mbaya na hata baadhi ya unyanyasaji wa kimwili kutokana kwa mume wake kwa muda mrefu kiasi, na hatimaye walitalikiana. Hakuwahi kamwe kuyumba katika imani na wema wake, lakini kwa sababu ya ukatili wa mmewe, dada huyu alikuwa ameumia sana kwa muda mrefu. Kwa maneno yake mwenyewe anaeleza kile kilichotokea. Japo nilisema nimsamehe, daima nililala na jeraha. Nilihisi siku zangu kwa jeraha hilo. Lilikuwa ni kama moto katika moyo wangu. Mara nyingi niliomba kwa Bwana aliondoe kwangu, lakini liliuma kiasi kwamba niliamini ningeishi maisha yangu yote nikiwa nalo. Liliuma kuliko wakati nilipompoteza mama yangu nikiwa na umri mdogo. Liliuma kuliko wakati nilipopoteza baba yangu na hata mwanangu. Lilionekana kusambaa na kufunika moyo wangu, likinipa msukumo kwamba ningekufa muda wowote. Wakati mwingine nilijiuliza mwenyewe kile ambacho Mwokozi angefanya katika hali yangu, na hakika ningesema, hii inachosha Bwana. Kisha asubuhi moja nitazama maumivu niliyotokana na haya yote katika moyo wangu na kwenda mbali zaidi, nikiyatazama katika nafsi yangu. Hayakuonekana. Akili yangu kwa haraka ilipita kurejea sababu zote nilizokuwa nazo za kuhisi maumivu, lakini sikuhisi maumivu. Nilisubiri siku nzima ili kuona ikiwa ningehisi maumivu katika moyo wangu. Sikuyahisi. Kisha nilipiga magoti na kumshukuru Mungu kwa kufanya dhabihu ya upatanisho wa Bwana itende kazi kwangu. Dada huyu sasa kwa furaha ameunganishwa kwa mwanaume mzuri mwaminifu anayempenda kwa dhati. Hivyo mtazamo wetu unapaswa kuwa hivi ikiwa sisi ni wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Na Injili ina thamani gani kwetu pale tunapotafakari njia zetu kama Hagai alivyopendekeza? Napenda mfano wa mtazamo sahihi ulioonyeshwa na baba wa mfalme Lamoni. Mtakumbuka hasira yake ya mwanzo kwa kumkuta mwanawe akiwa ameambatana na Amoni Mnefi, watu ambao Walamani waliwachukia. Alivuta upanga wake kushindana na Amoni, na punde alikuta upanga wa Amoni kwenye koo lake mwenyewe. Sasa mfalme akiogopa kwamba angepoteza uhai wake alisema, ukiniokoa nitakupa chochote utakachoniomba, hata kama ni nusu ya ufalme. Kumbuka ahadi yake, nusu ya ufalme wake kwa ajili ya maisha yake. Lakini baadaye, baada ya kuelewa Injili, alitoa ahadi nyingine. Mfalme alisema, nitafanya nini ili nipate uzima wa milele ambao umeuzungumzia? Ndiyo, nitafanya nini ili nazaliwe kwa Mungu, ili roho mbovu iong'olewe nje ya mwili wangu na nipokee roho yake, ili niweze kujazwa na shangwe, ili nisitupiliwe nje siku ya mwisho. Tazama, alisema, nitatoa umiliki wangu wote, ndiyo, nitaacha ufalme wangu ili nipokee hii shangwe kuu. Wakati huu alikuwa amejiandaa kutoa ufalme wake wote kwa sababu ya Injili. Ilikuwa na thamani kuliko vyote alivyokuwa navyo. Alikuwa na kusudi la haki kwenye Injili. Hivyo swali kwa kila mmoja wetu, je, sisi pia tuna kusudi la haki kwenye Injili? Kwa sababu kutofanya kwa moyo wote ni kuwa na kusudi la haki, na Mungu hujulikana kwa kumwaga sifa kwa vuguvugu. Hakuna hazina wala jambo lolote la kuburudisha wala cheo chochote wala mtandao wote kwa kijamii wala chanzo chochote wa video wala mchezo wowote wala muunganiko wowote na mtu maarufu wala chochote duniani ambacho kina thamani zaidi kuliko maisha ya milele. Hivyo ushauri wa Bwana kwa kila mtu, zitafakarini njia zenu. Hisia zangu zinaelezewa vyema katika maneno ya Nefi. Nafurahia kwa uwazi, nafurahia ukweli, nafurahia Yesu wangu, kwani ameikomboa nafsi yangu kutoka jehanamu. Je, sisi ni wafuasi wa kweli wa yeye aliyetoa vyake vyote kwa ajili yetu, yeye ambaye ni mkombozi wetu na mwokozi wetu wa Baba, yeye ambaye alijitoa hasa katika dhabihu ya upatanisho wake, na vivyo hivyo sasa katika upendo wake, rehema yake na hamu yake kwetu kupata shangwe ya milele? Na wasi wote wanaosikiliza ama kusoma maneno haya, tafadhali, tafadhali msiondoe kujitolea kwenu kote mpaka mtakapokamilisha katika baadhi ya wakati ujao. Usionekane, pata kusudi la haki sasa na usishangwe katika jina la Yesu Kristo, amina.
Not long ago, I woke up and prepared to study
Si muda mwingi uliopita nilipoamka na kujiandaa kusoma maandiko. Nilichukua simu janja yangu na kukaa kwenye kiti karibu na kitanda changu nikiwa na lengo la kufungua Gospel Library app. Nikaifungua simu yangu na nilikuwa karibu nianze kusoma nilipoona nusu dazani ya taarifa za jumbe na barua pepe ambazo ziliingia usiku. Nilifikiria kwa haraka nitazipitia zile jumbe na kisha kurudi kwenye maandiko. Hakika masaa mawili baadaye nilikuwa bado ninasoma jumbe, barua pepe, muktasari wa habari na machapisho ya kwenye mitandao ya kijamii. Nilipokuja kugundua kuwa ni muda gani, kwa hofu nikafanya haraka kwenda kujiandaa. Asubuhi nilikosa kusoma maandiko yangu na kwa bahati mbaya sikupata lishe ya kiroho niliyotegemea. Nina hakika wengi wenu mnaweza kulinganisha. Teknolojia za kisasa zinatubariki kwa njia nyingi. Zinaweza kutuunganisha na marafiki na familia na taarifa na habari kuhusu matukio yanayotokea sasa ulimwenguni kote. Hata hivyo, zinaweza kutuvuruga kwenye muunganiko muhimu sana, muunganiko wetu na mbingu. Ninarudia kile ambacho nabii wetu Russell M. Nelson amesema. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni changamani na unazidishwa na ugomvi. Upatikanaji siku zote wa njia za mawasiliano za kijamii na mzunguko wa taarifa za masaa 24 zinatushambulia na jumbe isiyo na koma. Kama tunatakiwa kuwa na matumaini yoyote kupekua kupitia sauti nyingi sasa na falsafa za watu ambazo zinashambuliwa ukweli, lazima tujifunze kupokea ufunuo. Rais Russell Nelson aliendelea kutuonya kwamba katika siku zijazo haitawezekana kuendelea kuishi kiroho bila mwongozo, maelekezo, faraja na ushawishi wa mara kwa mara wa Roho Mtakatifu. Miaka kadhaa iliyopita, Rais Boyd K. Packer alizungumzia kundi la nyumbu ambalo kwa sababu ya kuanguka kwingi kwa theluji walikwama nje ya makao yao ya asili, walikabiliwa na njaa kali. Baadhi ya watu wema katika juhudi za katika kuwaokoa kulungu walijaza nyasi kuzunguka eneo siyo chakula ambalo kulungu huwa wanakula, lakini walitegemea kingewasaidia kwa kipindi cha baridi. Kwa masikitiko, kulungu walio wengi walipatikana wamekufa. Walikuwa wamekula nyasi, lakini hazikuwastawisha na walikwisha na njaa, huku matumbo yao yakiwa yamejaa. Jumbe nyingi ambazo zinatufikia katika zama za taarifa na mlinganisho wa kiroho unaofanana na kulisha kundi la kulungu, twaweza kula siku nzima, lakini haziwezi kutustawisha. Wapi tunapata lishe ya kweli ya kiroho? Mara nyingi haisambai kwenye mitandao ya kijamii. Tunaipata wakati sisi tunasonga mbele kwenye njia ya agano, daima kushikilia fimbo ya chuma na kula tundo la mti wa uzima. Hii ina maana kwamba lazima tuchukue muda kila siku ili kujitenga na ya dunia na kuungana na mbingu. Katika ndoto yake, Lehi aliona watu waliokula tunda lakini wakaacha kwa sababu ya dhihaka ya watu waliokuwa kwenye jumba kubwa, kiburi cha walimwengu. Inawezekana kwa vijana kulelewa katika nyumba ya mtakatifu wa siku za mwisho, kuhudhuria mikutano na madarasa yote sahihi ya kanisa, hata kushiriki katika maagizo hekaluni na kisha kuondoka kwa njia zilizokatazwa. Na kwa nini hii inatokea? Katika hali nyingi ni kwa sababu wakati wao wanaweza kuwa wanakwenda katika mwendo wa kiroho Walikuwa si waongofu wa kweli, walilishwa lakini hawakurutubishwa. Kwa upande mwingine, nimekutana na wengi wenu vijana watakatifu wa siku za mwisho ambao ni hodari, wenye akili na uaminifu. Mnajua kwamba ninyi ni wana na mabinti wa Mungu na kwamba yeye ni ana kazi kwa ajili yenu. Mnampenda Mungu kwa moyo wenu wote, uwezo na akili na nguvu. Unatii maagano yako na kuwatumikia wengine. Ukianzia nyumbani, unaonyesha imani, kutubu na kuendelea kufanya vizuri kila siku, na hii inakuletea furaha ya kudumu. Mnajiandaa kwa baraka za hekalu na fursa nyingine mtakazo kuwa nazo kama wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Mnasaidia kuandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wa pili, mkiwaalika wote kuja kwa Kristo na kupata baraka za upatanisho wake. Mmeunganishwa na mbingu. Ndiyo, mnakumbana changamoto, lakini ni kwa kila kizazi. Hizi ni siku zetu na tunatakiwa kuwa waaminifu, sio wadanganyifu. Ninashuhudia kwamba Bwana anajua kuhusu changamoto zetu, na kupitia uongozi wa Rais Nelson anatuandaa kukumbana nazo. Ninaamini kwamba wito wa nabii wa hivi karibuni wa kanisa linalolenga nyumbani kunaungwa kwa mkono na kile tunachofanya katika majengo yetu imeundwa kutusaidia kuishi.
What does it mean to be a home-centered church? Homes can look very different across the world. You may belong to a family who has been in the church for many generations, or you may be the only
Hii inaweza kuwa katika familia ambayo imekuwa kanisa kizazi kingi vingi, au unaweza kuwa ni muumini pekee wa kanisa katika familia yako. Unaweza kuwa umeoa, hujaolewa. Bila kujali hali yako, unaweza kuifanya nyumba yako iwe kitovu cha kujifunza Injili na kuishi. Inamaanisha kuchukua majukumu binafsi kwa ajili ya uongofu na kukua kiroho. Inamaanisha kufuata ushauri wa Rais Nelson, kurekebisha nyumba yako katika patakatifu pa imani. Adui atajaribu kukushawishi kwamba lishe ya kiroho sio ya lazima, au kwa ujanja zaidi kwamba inaweza kungoja. Yeye ni bwana wa kuvuruga na mjuzi wa kuchelewesha. Ataleta mambo mengi ambayo yanaonekana kuwa ya haraka, lakini kwa kweli sio muhimu. Angefanya uwe na mashaka juu ya vitu vingi, hata upuuze jambo moja ambalo linahitajika. Ninashukuru sana kwa wazazi wangu wazuri ambao walileta familia zao katika nyumba yenye lishe ya kiroho, uhusiano wenye upendo na shughuli za burudani nzuri. Mafundisho walionifundisha katika ujana wangu yamenifanya niwe imara. Wazazi, tafadhali jengeni uhusiano mzuri na watoto wenu. Wanahitaji zaidi muda wenu na si vinginevyo. Mkifanya hivyo, kanisa lipo kuwasaidieni. Uzoefu wetu kanisani unaweza kuleta lishe ya kiroho ambayo inatolewa nyumbani. Hadi kufikia hapa mwaka huu, tumeona msaada wa aina hii kwa kanisa kwenye shule ya Jumapili na msingi. Tunaona zaidi katika haya madarasa ya Ukurani, Kurani wa Haruni na wasichana. Kuanzia Januari hii, mtaala wa mikutano hii utarekebishwa kidogo. Bado itasaidia mada muhimu za Injili, lakini mada hizo zitaelezwa katika Njoo Nifuate kwa watu binafsi na familia. Haya ni mabadiliko madogo, lakini yanaweza kuleta matokeo makubwa kwenye lishe ya kiroho kwa vijana wadogo. Ni aina gani nyingine ya msaada ambayo kanisa linatoa? Kanisa linapokea sakramenti ambayo inatusaidia sisi kuanzisha upya kujitolea kwetu kwa Mwokozi kila wiki. Na kanisani tunakusanyika pamoja na waumini wengine ambao wamejitolea kwa hiari hiyo. Mahusiano ya upendo yanayokuza na wanafunzi wetu kwa Yesu Kristo yanaweza kuwa msaada mkubwa kwenye uhusiano wetu wa nyumbani. Nilipokuwa na miaka 14, familia yangu ilihamia katika ujirani mpya. Hii inaweza kutoonekana kama si janga kwako, lakini katika akili yangu wakati huo ilikuwa ya kuumiza. Ilikuwa na maana ya kuzungukwa na watu ambao sikuwajua. Ilimaanisha kwamba wavulana wote katika kata yangu watahudhuria shule tofauti na mimi. Katika fikra zangu za miaka 14 nilifikiri, inawezekanaje wazazi wangu wanifanyie hivi? Nilihisi kama maisha yangu yameharibika. Hata hivyo, kupitia shughuli zetu za wavulana niliweza kujenga uhusiano na wanachama wengine wa akidi yangu na wakawa marafiki zangu. Kwa nyongeza, wanachama wa askofu na washauri wa kuhani wa Haruni walianza kupendekezwa na maisha yangu. Walihudhuria matukio yangu ya kimichezo, waliniandikia ujumbe wa kunitia moyo ambao nimeutunza hadi leo. Waliendelea kuwasiliana na mimi hadi nilipokwenda chuo na wakati naondoka kwenda misheni.
Hata mmoja wao hata alikuwepo uwanja wa ndege nilipokuwa nimnarudi nyumbani. Nitashukuru milele kwa ndugu hawa wazuri na mchanganyiko wao wa upendo wao na matarajio yao ya hali ya juu. Walinielekeza mbinguni na maisha yakawa safi, yenye furaha na shangwe. Tunawezaje kama wazazi na viongozi kuwasaidia vijana kujua hawapo peke yao, walitembea katika njia ya ahadi? Mbali na kujenga uhusiano wa kibinafsi, tunawaalika kwenye mikusanyiko mikubwa na midogo, kutoka kwa mikutano ya FSY na kambi za vijana hadi mkutano wa kila wiki au shughuli za darasa. Makusanyo haya yanaweza kusaidia vijana kujenga imani na kujiona kama washiriki katika kazi kubwa ya kukusanya Israeli.
Please focus on nourishing the children and youth in your ward. They need more of your time, not less.
Wanahitaji msaada wenu zaidi.
Whether you are a leader, a neighbor, a
Iwapo kijana, shiriki akidi mtakatifu mwenzio, kama una fursa ya kugusa maisha ya kijana mdogo, msaidie kumuunganisha na mbingu. Ushawishi wako unaweza kuwa msaada wa kanisa ambao vijana wanahitaji. Akina kaka na kina dada, ninashuhudia kwamba Yesu Kristo ndiye kiongozi wa kanisa hili. Yeye huwahimiza viongozi wetu na kutuongoza kwenye lishe ya kiroho tunayohitaji ili kuishi na kustawi katika siku za mwisho. Lishe hiyo ya kiroho itatusaidia katika siku za mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amina.
The congregation will now join the choir
Mkusanyiko sasa utajiunga na kwaya katika kuimba How Firm a Foundation. Baada ya kuimba, tutasikia kutoka kwa mzee D. Todd Christofferson wa Akidi ya Mitume 12.
He will be followed by Sister
Atafuatiwa na dada Michelle Craig, mshauri wa kwanza katika urais mkuu wa wasichana.
Elder Dale
Mzee Dale G. Renlund wa Akidi ya Mitume 12, kisha atatuhutubia.
address us.
This is the 189th semi-annual
Huu ni mkutano mkuu wa nusu mwaka wa 189 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho.
The Book of Mormon prophet Enos, Lehi's grandson, wrote of a singular experience that happened earlier in his life.
Kitabu cha Mormoni, nabii wa kitabu cha Mormoni Enosi, Nabii Enosi wa kitabu cha Mormoni, mjukuu wa Lehi, aliandika uzoefu mmoja ambao ulitokea mwanzoni mwa maisha yake.
Hunting alone in the forest, began pondering on the teachings of his father, Jacob.
Akiwa anawinda peke yake msituni, Enosi alianza kutafakari mafundisho ya baba yake Yakobo.
He related, the words which I had often heard my father concerning eternal life and the joy of the saints sunk deep in my heart.
Alielezea, maneno ambayo nilikuwa nimezoea kumsikia baba yangu akizungumza kuhusu uzima wa milele na shangwe ya watakatifu yakapenya ndani ya moyo wangu.
In the spiritual hunger of his soul, Enos knelt a remarkable prayer that lasted through the day and into the night.
Katika kiu ya kiroho ya nafsi yake, Enoshi alipiga magoti kusali sala kuu ambayo ilidumu siku nzima, mchana na usiku.
A prayer that brought him crucial revelations, and promise.
Sala iliyomletea funuo muhimu, hakikisho na ahadi.
There's much to be learned from Enos' experience.
Kuna mengi tunayoweza kujifunza kutoka kwenye uzoefu wa Enoshi, lakini leo ninachokijua kwenye fikra zangu ni kumbukumbu ya Enoshi kwa baba yake akinena mara nyingi, furaha ya watakatifu.
Today, what stands out in my mind is Enos' memory of his father speaking often of the joy of the saints. In this conference 3 years ago, President Russell M.
Katika mkutano huu miaka 3 iliyopita, Rais Russell M.
Nelson
Nelson aliongelea kuhusu furaha.
among other things, he said, "Joy we feel has little to do with the circumstances of our lives and everything to do with the focus of our lives.
Miongoni mwa vitu vingine alisema, furaha tunayohisi ina uhusiano kidogo na hali ya maisha yetu na kila kitu kuhusu fokasi ya maisha yetu.
When the focus of our lives is on God's plan of salvation and Jesus Christ and his gospel, we can feel joy regardless of what is happening or not happening in our lives.
Wakati fokasi ya maisha yetu yakiwa katika mpango wa Mungu wa wokovu na Yesu Kristo na Injili yake, tunaweza kujisikia furaha bila kujali nini kinatokea au kisichotokea katika maisha yetu.
Joy comes from and because of him.
Furaha huja kutoka kwa
For Latter-day Saints, Jesus Christ is joy.
sababu yake. Kwa watakatifu wa siku za mwisho, Yesu ni furaha.
Saints are those who have entered into the gospel covenant through baptism and are striving to follow Christ as his disciples.
Watakatifu ni wale wanaoingia kwenye maagano ya Injili kwa njia ya ubatizo na wanajitahidi kumfuata Kristo kama wafuasi wake.
Thus, the joy of the saints denotes the joy of becoming Christ-like.
Hivyo, furaha ya watakatifu inaashiria furaha ya kuwa kama Kristo.
I would like to speak of the joy that comes from keeping his commandments, the joy that arises becoming sorrow and weakness through him, and the joy inherent in serving as he served.
Ningependa kuzungumzia furaha ambayo inakuja kwa kutii amri zake. Furaha ambayo huja kwa kuishi huzuni na madhaifu kwa kupitia kwake yeye, na furaha ya kutumikia kama alivyotumikia.
Joy of keeping Christ's commandments.
Furaha ya kutii amri za Kristo.
We live in a hedonistic age when many question the importance of the Lord's commandments or simply ignore them.
Tunaishi katika zama za maisha ya anasa, wakati wengi wanahoji umuhimu wa amri za Bwana au kuamua kuziachilia mbali.
Not infrequently, people will flout divine directives, such as moral chastity, the standard of honesty, holiness of the Sabbath, and seem to prosper and enjoy the good things of life, at times even more so than those who are striving to be obedient.
Sio mara chache watu wanakiuka maagizo ya kimungu kama sheria ya usafi wa kimwili, kiwango cha uaminifu na utakatifu wa Sabato. Wanaonekana kufanikiwa na kufurahia vitu vizuri vya maisha, wakati mwingine zaidi kuliko wale ambao wanajitahidi kutii.
Some begin to wonder if the effort and sacrifice are worth it.
Wengine huanza kujiuliza ikiwa juhudi na dhabihu zinafaa.
The ancient people of Israel once complained, "It is vain to serve God, and what profit is it that we have kept his ordinance and we have walked mournfully before the Lord?"
Watu wa kale wa Israeli walilalamika, ni bure kumtumikia Mungu, na tumepata faida gani kwa kuzishika ibada zake na kwamba tumetembea kwa huzuni mbele ya Bwana wa majeshi?
And now we call the proud nothing.
Na sasa tunawaita wenye kiburi, ndio wale wanaotenda maovu na kufanikiwa, ndio wanaomjaribu Mungu ndio wanaookolewa.
Yea, they that work wickedness are set up. Yea, they that tempt God are even delivered. Wait, said the Lord, till that day when I make my jewels, then shall ye discern between the righteous and the wicked, between him that serveth God and him that serveth not.
Subiri, asema Bwana, hadi siku ile nitakapofanya vito vyangu, ndipo mtakapopambanua miongoni mwa wenye haki na waovu, miongoni mwa yule amtumikiaye Mungu na yule asiyemtumikia.
The wicked may have joy
Waovu wanaweza kuwa na furaha kwa matendo yao kwa muda, lakini mara nyingi si ya kudumu.
but it's always temporary. The joy of the saints is enduring.
Furaha ya watakatifu ni endelevu.
God sees things in their true perspective, and he shares that perspective with us through his commandments, effectively guiding us around the pitfalls and potholes of mortality toward eternal joy.
Mungu huona vitu katika mtazamo wa kweli na anashiriki mtazamo huo nasi kupitia amri zake, akituongoza vyema kuzunguka mabonde na mashimo ya maisha ya kifo kuelekea furaha ya milele.
Prophet Joseph Smith explained, when his commandments teach us, it is in view of eternity.
Nabii Joseph Smith alielezea, wakati amri zake zinatufundisha ni kwa mtazamo wa umilele, kwa maana tunatazamwa na Mungu kana kwamba tuko katika umilele.
For we're looked upon by God as though we were in eternity. God dwells in eternity and does not
Mungu hukaa katika umilele na haoni mambo kama sisi.
I haven't met anyone who found the gospel later on
Sijakutana na mtu yeyote ambaye alipata Injili baadaye katika maisha ambaye hakutamani ingekuwa mapema.
Oh, poor choices, the mistakes I could
Au uchaguzi mbaya na makosa ningeweza kuyazuia, watasema.
The Lord's commandments are our guide to better choices and happier outcomes.
Amri za Bwana ni mwongozo wetu kwa chaguzi bora na matokeo ya furaha.
How we ought to rejoice and thank Him for showing us this more excellent way.
Ni jinsi gani tunapaswa kufurahia na kumshukuru kwa kutuonyesha njia bora zaidi.
As a teenager, Sister Kalombo Rosette
Kama kijana, Dada Kalombo Rosette Kamwanya kutoka DR Congo, sasa akihudumu katika misheni ya Cote d'Ivoire Abidjan Magharibi, alifunga na kuomba kwa siku 3 ili kupata mwelekeo ambao Mungu alitaka achukue.
Congo, now serving in the Cote d'Ivoire Abidjan Mission, fasted and prayed to find the direction God wanted. In a remarkable night, she was shown two buildings, a chapel and what she now realized was
Katika maono makuu ya usiku, alionyeshwa majengo mawili, kanisa na kile alichotambua sasa kuwa ni hekalu.
she began to search and soon found the chapel she had seen.
Akaanza kutafuta na mara akaliona kanisa aliloliona katika ndoto yake.
The church, or the sign said, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints.
Kibao kilisema, Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho.
Dada Kamwanya alibatizwa na kisha mama yake na kaka zake sita. Dada Kamwanya alisema, nilipoipokea Injili nilihisi kama ndege aliyenaswa ambaye ameachiliwa huru. Moyo wangu ulijawa na furaha. Nilipata uhakika kwamba Mungu ananipenda. Kutii amri za Bwana kunatuwezesha kuwa kwa urahisi zaidi na kwa ujumla kuhisi upendo wake. Njia iliyonyooka na nyembamba ya amri huongoza moja kwa moja kwenye mti wa uzima, mti wa matunda yake yenye utamu na yanayostahili zaidi kuliko vitu vyote. Ni mfano wa upendo wa Mungu na yenye kuijaza nafsi kwa furaha kubwa mno. Mwokozi alisema, kama mtashika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, hata kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba na kukaa katika pendo lake. Vitu hivi nimewaambieni ili kwamba furaha yangu ibaki kwenu na kwamba furaha yenu iwe timilifu. Furaha ya kushinda kupitia Kristo. Hata wakati tunapotii amri kwa uaminifu, kuna majaribu na majanga ambayo yanaweza kuvuruga furaha yetu. Lakini tunapojitahidi kushinda changamoto hizi kupitia usaidizi wa Mwokozi, huhifadhi furaha tunayojisikia sasa na furaha tunayoitarajia. Kristo aliwahakikishia wafuasi wake, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ni kwa kumgeukia yeye, kumtii yeye, kujitoa kwetu kwake, kwamba majaribu na huzuni hugeuzwa kuwa furaha. Nitoe mfano mmoja. Mwaka 1989 Jack Rushton alikuwa anahudumia kama rais wa kigingi cha Irvine, California huko Marekani. Wakati wa likizo ya familia kwenye pwani ya California, Jack alikuwa akielea majini wakati wimbi lilipomsukuma kwenye mwamba, akavunjika shingo na kujeruhiwa uti wake wa mgongo. Jack baadaye alisema, mara nilipojigonga nilijua nimepooza. Alishindwa kuongea au hata kupumua. Familia, marafiki na washiriki wa kigingi walikwenda kwa kaka Rushton na mke wake Joanne, na miongoni mwa mambo mengine walitengeneza sehemu ya nyumba yao kuwezesha kupita kiti cha magurudumu ya Jack. Joanne akawa mtoa huduma wa Jack kwa miaka 23 iliyofuata. Akirejelea matukio ya kitabu cha Mormoni ya jinsi Bwana alivyowatembelea watu wake katika mateso yao na kufanya mizigo yao kuwa miepesi, Joanne alisema, mara nyingi nashangaa katika uangavu wa moyo ambao ninahisi katika kumtunza mume wangu. Mabadiliko katika mfumo wake wa upumuaji yalirejesha uwezo wa Jack kuongea, na ndani ya mwaka Jack aliitwa kama mwalimu wa mafundisho ya Injili na baba mkuu wa kigingi. Alipowapa watu baraka ya baba mkuu, kuhani mwingine aliweka mkono wa kaka Rushton juu ya kichwa cha mtu aliyepokea baraka na kuushikilia mkono wake kwa kiganja wakati wa baraka. Jack alifariki siku ya Krismasi mwaka 2012, miaka 22 baada ya utumishi. Akiwa kwenye mahojiano, Jack alisema, matatizo yatakuja katika maisha yetu yote, ni sehemu ya kuwa tu hapa duniani. Na watu wengine wanafikiri kwamba dini au kuwa na imani na Mungu kutakuokoa wewe na mambo mabaya. Sifikiri kama hiyo ni hoja. Nadhani hoja ni kwamba kama imani yetu ni imara, kwamba wakati mambo mabaya yanatokea, ambayo yatatokea, tutaweza kukabiliana nayo. Imani yangu haikutikisika, lakini hilo halina maana kwamba sikuwa na msongo wa mawazo. Nadhani kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nilikuwa nikisukumwa mpaka kwenye kikomo, na kwa kweli kulikuwa hakuna mahali pa kugeukia, na hivyo nilimgeukia Bwana, na hadi leo ninahisi wingi wa furaha. Hii ni siku ya mashambulizi, wakati mwingine ya kinyama katika mitandao ya kijamii na watu na kwa mtu dhidi ya wale wanaotafuta kuhimili kiwango cha Bwana katika mavazi, burudani na usafi wa mwili. Ni mara nyingi vijana wadogo na vijana wazima miongoni mwa watakatifu pamoja na wanawake na akina mama ambao wanabeba msalaba huu wa dhihaka na mateso. Si rahisi kuinuka juu ya udhalimu huo, lakini kumbuka maneno ya Petro: kama wamemtukana kwa jina la Kristo, heri kwenu, kwani roho ya utukufu na ya Mungu ipo juu yenu. Kwa upande wao yeye alisemwa mabaya, lakini kwa upande wako ni utukufu.
Katika bustani ya Edeni, Adamu na Hawa walikuwa katika hali ya kutokuwa na hatia bila kuwa na furaha, kwani hawakujua taabu. Sasa kama viumbe tunaowajibika, tunapata furaha katika kushinda taabu katika aina yoyote, kama ni dhambi, majaribio, udhaifu au kikwazo kingine chochote kufikia furaha. Hii ni furaha ya kuhisi maendeleo katika njia ya ufuasi, furaha ya kupokea ondoleo la dhambi na kuwa na amani ya dhamiri, furaha ya kuhisi nafsi kupanuka na kukua kupitia neema ya Kristo. Mwisho, furaha ya kuhudumu kama Kristo. Mwokozi anapata furaha katika kuleta kutokufa kwetu na uzima wa milele. Kwa kuzungumzia upanisho wa Mwokozi, Rais Russell M. Nelson alisema, katika vitu vyote Yesu Kristo ni mfano wetu mzuri, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Fikiria hayo, ili yeye aweze kuvumilia mateso makali ambayo hajawahi kuyavumilia hapa duniani. Mwokozi wetu alilenga furaha. Na ni furaha ipi ambayo iliwekwa mbele zake? Hakika inajumuisha furaha ya kusafisha, kuponya na kutuimarisha, furaha ya kulipia dhambi za wote watakaotubu, furaha ya kutuwezesha wewe na mimi kurudi nyumbani safi na wenye kustahili, ili kuishi na wazazi wetu wa mbinguni na familia. Vile vile, furaha iliyowekwa mbele yetu ni furaha ya kumsaidia Mwokozi katika kazi yake ya ukombozi. Kama uzao wa watoto wa Ibrahimu, tunashiriki katika kubariki familia zote za duniani na baraka za Injili ambazo ni baraka za wokovu hata uzima wa milele. Maneno ya Alma yanakuja akilini. Hii ni furaha yangu kwamba labda niwe chombo kwenye mikono ya Mungu kuleta roho moja kwenye toba, na hii ndiyo furaha yangu. Na tazama, ninapoona wengi wa ndugu zangu wametubu kweli na kumkubali Bwana Mungu wao, ndipo moyo wangu hujawa na furaha. Lakini mimi sijawi shangwe tu kwa kufanikiwa kwangu pekee, lakini shangwe yangu imejaa zaidi kwa sababu ya kufanikiwa kwa ndugu zangu ambao wamekuwa kwenye nchi ya Nefi. Sasa ninapofikiria mafanikio ya hawa ndugu zangu, roho yangu inabebwa, hata kama vile imetenganishwa kutoka kwenye mwili vile ilikuwa, kwani furaha yangu ni kubwa sana. Matunda ya huduma yetu kwa mtu mwingine katika kanisa ni sehemu ya furaha iliyowekwa mbele yetu. Hata katika nyakati za kuvunjika moyo au dhiki, tunaweza kuhudumu kwa uvumilivu kama tutalenga juu ya furaha ya kumpendeza Mungu na kuleta nuru, faraja na furaha kwa watoto wake ambao ni kaka na dada zetu. Wakati nikiwa nchini Haiti mwezi uliopita kwa ajili ya kuweka wakfu hekalu la Port-au-Prince, Mzee David na dada Susan Bednar walikutana na dada kijana ambaye mume wake alikuwa amefariki siku chache zilizopita katika ajali ya kutisha. Walilia pamoja naye. Hata hivyo, siku ya Jumapili, huyu mwanamke mpendwa alikuwa mahali pake pa kuhudumu wa kukaribisha katika huduma ya uzinduzi akiwa mpole, tabasamu ya ukarimu kwa wote walioingia hekaluni. Ninaamini kuwa furaha kuu ya watakatifu inakuja kwa kujua kuwa Mwokozi anaombea mashtaka yao, na hakuna mtu anayeweza kufikiria furaha ambayo itajaza nafsi yetu tukiwa tunamsikiliza Yesu Kristo akituombea kwa Baba. Pamoja na Rais Russell M. Nelson, inashuhudia kwamba furaha ni kipawa kwa watakatifu waaminifu ambao wamevumilia misalaba ya ulimwengu na ambao kwa makusudi wamejaribu kuishi maisha mema kama ilivyofundishwa na Yesu Kristo. Naomba furaha hii ikamilike, ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
As I was leaving a young women camp this summer, a
Nilipokuwa nikitoka kwenye kambi ya wasichana majira ya joto, msichana mzuri alinipa ujumbe mfupi. Ndani yake aliuliza, nawezaje kujua wakati Mungu anajaribu kuniambia kitu fulani? Napenda swali lake. Nafsi zetu zinatamani muunganiko na nyumbani kwetu mbinguni. Tunataka kuhisi tunahitajika na wenye maana. Lakini wakati mwingine tunapata wakati mgumu kutofautisha kati ya mawazo yetu wenyewe na ushawishi mtulivu wa Roho.
Manabii wa zamani na wa sasa wamefundisha kwamba kama kitu kinaalika na kushawishi kufanya mema, kinatoka kwa Kristo. Rais Russell M. Nelson ametoa mwaliko rahisi wenye nguvu. Kaka na dada zangu wapendwa, ninawasihi muongeze uwezo wenu wa kiroho wa kupokea ufunuo. Chagueni kufanya kazi ya kiroho inayotakiwa ili kufurahia karama za Roho Mtakatifu na kuisikia sauti ya Roho mara kwa mara na kwa uwazi zaidi. Hamu yangu asubuhi ya leo ni kuzungumza nanyi kutoka kwenye moyo wangu kuhusu njia nne za kuongeza uwezo wenu wa kiroho wa kupokea ufunuo. Namba 1, kuwa na nia kuhusu kutenga muda na nafasi ya kuisikia sauti ya Mungu. Unapotumia haki yako ya kujiamulia kutenga muda kila siku ili kuikaribia sauti ya Mungu, hasa katika kitabu cha Mormoni, baada ya muda sauti yake itakuwa dhahiri zaidi ya kujulikana vyema kwako. Kinyume na hilo, vivuta mawazo na kelele ambazo zinajaza ulimwengu na nyumba zetu vinaweza kufanya iwe vigumu kusikia sauti yake. Vivuta mawazo hivi vinaweza kushughulisha akili na mioyo yetu hadi tukakosa nafasi kwa ajili ya misukumo tulivu ya Roho Mtakatifu. Nabii Joseph Smith alifundisha kwamba mara nyingi Mungu hujifunua mwenyewe kwa watu binafsi kwenye faraha, katika vyumba vyao, nyikani au mashambani, na kawaida bila kelele au msukosuko. Shetani anataka kututenganisha na sauti ya Mungu kwa kufanya tusiwe katika sehemu hizo tulivu. Kama Mungu huzungumza kwa sauti ndogo tulivu, wewe na mimi tunahitaji kukaribia ili tuweze kumsikia. Hebu fikiria nini kingetokea kama tungelikuwa na nia ya kuwa na uunganisho wa mbinguni, jinsi ambavyo tunashinda tumeunganishwa kwenye Wi-Fi. Chagua muda na mahali pa kusikia sauti ya Mungu kila siku. Na tunza miadi hii mitakatifu kwa utiifu, kwa maana mengi mno yanategemea hilo. Namba 2, fanya bila kuchelewa. Unapopokea misukumo na kisha kutenda kwa nia, Bwana anaweza kukutumia. Kadiri unavyotenda ndivyo sauti ya Roho Mtakatifu inajulikana kwako. Utazidi kutambua mwongozo wa Mungu na kwako kwamba yuko tayari kufunua fikra na mapenzi yake. Ukichelewa, unaweza kusahau msukumo au kukosa nafasi ya kumsaidia mtu fulani kwa niaba ya Mungu. Namba 3, pata utumishi wako kutoka kwa Bwana. Sala ambayo Baba wa mbinguni anaonekana kujibu kwa haraka ni ombi letu kuongozwa kwa mtu anahitaji msaada wetu. Rais Eyring ametufundisha kutafuta ufunuo kwa kumuuliza Mungu mtu ambaye tunaweza kumsaidia kwa niaba yake. Nukuu, kama utauliza maswali kama hayo, Roho Mtakatifu atakuja na utahisi misukumo kuhusu vitu ambavyo unaweza kufanya kwa ajili ya watu wengine. Utakapoenda na kufanya vitu hivyo, unakuwa katika utumishi wa Bwana, na wakati upo katika utumishi wa Bwana unakuwa mstahiki wa kipawa cha Roho Mtakatifu. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kusali na kumwomba Mungu utumishi. Unapofanya hivyo, anaweza kutumia ujuzi wako wa kawaida kufanikisha kazi yake ya ajabu. Babu upande wa mama, Fritz Human Landgen, alihamia kutoka Sweden alipokuwa na umri wa miaka 19. Aliwasili Marekani peke yake akiwa na sanduku na miaka 6 tu ya kusoma. Akiwa hawezi kuzungumza Kiingereza, alisafiri kwenda Oregon na kufanya kazi huko kama mpasua mbao, na pamoja na bibi yangu na mama yangu walijiunga na kanisa. Hakuwahi kusimamia kata, lakini kama mwalimu wa nyumbani mwaminifu alirejesha familia tofauti zaidi ya 50 katika uhudhuriaji kanisani. Aliwezaje kufanya hivyo? Baada ya kifo cha babu, nilikuwa nikikagua sanduku la karatasi zake na kupata barua iliyoandikwa kwa mwanaume ambaye alirejea kanisani kwa sababu ya upendo wa babu. Barua ilisomeka: siri ya kaka Fritz ninaamini ni kwamba siku zote yuko katika utumishi wa Baba wa mbinguni. Barua hiyo ilitoka kwa kaka Wayne Simonis. Babu alimtembelea na kuweza kumjua kila mwanafamilia. Baada ya muda, babu aliwaambia kwamba walihitajika na akawaalika wahudhurie kanisani. Lakini Jumapili hiyo kaka Simonis aliamka na mawazo mawili. Hakuwa amemaliza kuweka paa upya juu ya nyumba yake na mvua ilitarajiwa wiki hiyo.
Aliamua kwamba angeenda kanisani, amsalimu babu kwa mkono, lakini kisha angeondoka na kurudi nyumbani kumalizia kuweka paa. Familia yake ingeweza kuhudhuria mkutano wa sakramenti bila yeye. Mpango wake ulikuwa umeendelea vizuri hadi aliposikia mtu akipanda ngazi. Kwa maneno yake, nilipotazama juu, akiwa juu ya ngazi alikuwa kaka Fritz. Alinipatia tu lile tabasamu kubwa. Mwanzo niliona aibu na kuhisi kama mtoto mdogo aliyeshikwa kwa kukwepa shule. Kisha nikahisi hasira. Lakini kaka Fritz alivua tu koti lake la suti na kulitundika kwenye ngazi. Alipokuwa akikunja mikono ya shati lake jeupe, alinigeukia na kusema, "Kaka Simonis, una nyundo nyingine? Kazi hii lazima ni ya muhimu sana, kama sivyo haungeiacha familia yako, na kama ni muhimu kiasi hicho, ningependa kukusaidia." Nilipomtazama machoni, niliona tu ukarimu na upendo kama wa Kristo. Hasira yangu iliondoka. Niliviweka vifaa vyangu chini Jumapili ile na kumfuata rafiki yangu mwema kushuka ngazi na kurejea kanisani. Babu alipokea utumishi wake kutoka kwa Bwana na alijua alihitajika kuwatafuta kondoo waliopotea. Kama vile wale wanaume wanne waliombeba rafiki yao aliyepooza juu ya paa na kumshusha chini ili apate kuponywa na Yesu Kristo. Hivyo ndivyo utumishi wa babu unavyomfikisha juu ya paa. Bwana hutuma ufunuo kwa wale wanaotafuta kuwasaidia wengine. Na nne, amini na uwe na imani. Hivi karibuni nilisoma katika maandiko kuhusu misionari mwingine mkuu ambaye alipokea utumishi wake kutoka kwa Bwana. Haruni alikuwa akimfundisha mfalme wa Walamani, ambaye alishangaa kwa nini kaka wa Haruni hakuja kumfundisha. Na Haruni akamwambia mfalme, "Tazama, Roho wa Bwana amemtuma mahali pengine." Roho alimzungumzia moyo wangu. Kila mmoja wetu ana misheni tofauti ya kutimiza, na wakati mwingine Roho anaweza kututuma mahali pengine. Kuna njia nyingi za kujenga ufalme wa Mungu kama wafuasi wa Yesu Kristo wanaofanya maagano na wanaotunza maagano. Kama mfuasi wake mwaminifu, unaweza kupokea uvuvio na ufunuo binafsi unaokabiliana na amri zake ambazo zimetolewa kwa ajili yako. Una misheni ya kipekee na majukumu ya kutekeleza maishani na utapewa mwongozo wa kipekee kuyatimiza. Nefi, kaka wa Yaredi na hata Musa wote walitakiwa kuvuka sehemu kubwa iliyojawa na maji, na kila mmoja alifanya hivyo kwa njia tofauti. Nefi aliunda mbao kwa ufundi maalum. Kaka wa Yaredi alijenga mashua ambazo ziliweza kukazwa kama bakuli, na Musa alienda katika nchi kavu katikati ya bahari. Kila mmoja alipokea mwongozo binafsi uliowafaa wao. Kila mmoja aliamini na kutenda. Mungu anawajali wale wanaotii amri. Kwa maneno ya Nefi, atawatayarishia njia kwa ajili yetu kutimiza kitu ambacho ameamuru. Gundua kwamba Nefi anasema njia, si ile njia. Je, tunakosa au kupuuza utumishi binafsi kutoka kwa Bwana kwa sababu ametayarisha njia tofauti na ile tunayotarajia? Babu yangu alielekezwa mahali pasipo pa kawaida, akiwa amevalia suti juu ya paa Jumapili. Mwamini Mungu atakuongoza hata kama njia hiyo inaonekana tofauti kuliko ulivyotarajia au ni tofauti na zingine. Watakatifu wa siku za mwisho huja katika maumbo na ukubwa tofauti, lakini wote ni sawa kwa Mungu: weusi kwa weupe, wafungwa kwa walio huru, waume kwa wake, mseja na wenye ndoa, tajiri na maskini, vijana na wazee, waumini wa maisha yote na waliongoka karibuni. Haijalishi wewe ni nani au kile unachopitia, umealikwa kwenye meza ya Bwana. Wakati ukitafuta na kufanya mapenzi ya Baba kunakuwa mazoea ya maisha yako ya kila siku, utaweza bila shaka kuongozwa kubadilika na kutubu. Programu mpya ya kisasa kwa ajili ya watoto na vijana imejengwa juu ya msingi wa kujifunza jinsi ya kutafuta ufunuo, kugundua kile ambacho Bwana angetutaka tufanye na kisha kufuata mwongozo huo. Kila mmoja wetu, bila ya kujali umri au hali, tunazoweza kujitahidi kutafuta, kupokea na kutenda. Unapofuata mpangilio huu wa milele uliotawazwa kwa ajili ya siku zetu, utamkaribia Yesu Kristo, upendo wake, nuru yake, mwongozo wake, amani yake na nguvu zake za kuponya na kuwezesha, na utaongeza uwezo wako wa kiroho wa kuwa chombo cha mikono yake kila siku katika kufanikisha kazi yake kuu. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Last April, I had the privilege of dedicating the
Aprili iliyopita nilikuwa na fursa ya kuweka wakfu hekalu la Kinshasa, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Maneno hayawezi kuelezea furaha yangu na watakatifu wa Kongo walioisikia kwa kuona hekalu ikiwekwa wakfu nchini mwao. Wale wanaoingia katika hekalu la Kinshasa wanaona mchoro halisi uitwao maporomoko ya maji ya Kongo. Kiupekee huwakumbusha Wakongo juu ya nia thabiti iliyo muhimu ili kukita nafsi zao kwa Yesu Kristo na kufuata njia ya agano ya mpango wa Baba wa mbinguni. Maporomoko ya maji yanayoonekana kwenye picha huleta kumbukumbu juu ya utamaduni ambao ulikuwa kawaida zaidi ya karne moja iliyopita miongoni mwa waongofu wa kale katika Kristo kwa Kongo. Kabla ya uongofu wao waliabudu vitu visivyokuwa na uhai, vitu vya kipagani, wakiamini kwamba vitu hivyo vilikuwa na nguvu za ajabu. Baada ya uongofu, wengi walikwenda kwenye njia kati ya maporomoko mengi ya maji kando ya mto Kongo, kama vile maporomoko ya maji ya Zongo. Waongofu hao walitupa sanamu zao katika maporomoko ya maji kama ishara kwa Mungu na wengine kwamba walikuwa wakitupa tamaduni zao za kale na kukubali imani yao mpya katika Yesu Kristo. Kwa kunuia, hawakutupa sanamu zao kwenye maji yaliyotulia au kina kifupi, walizitupa katika maji yenye kasi na mengi, ambapo hazikuweza kupatikana tena. Matendo hayo yalikuwa ni ishara ya mwanzo wa nia thabiti katika Kristo. Watu katika sehemu zingine na umri tofauti walionyesha nia yao katika Yesu Kristo katika njia sawa na hizo. Watu katika kitabu cha Mormoni wanaojulikana kama wapinga Nefi Lehi walizika silaha zao za uasi, walizizika chini ardhini kama ushuhuda kwa Mungu kwamba kamwe hawangetumia silaha zao tena. Kwa kufanya hivyo, waliahidi kufuata mafundisho ya Mungu na kamwe hawataacha nia yao. Nia hii ilikuwa ni mwanzo wa kuwa waongofu katika Bwana na kamwe hawataanguka. Kuwa mwongofu katika Bwana humaanisha kubadili kutoka upande wa matendo unaoongozwa na mfumo wa kale na kugeukia mwingine mpya unaojikita katika imani katika Baba wa mbinguni na katika Yesu Kristo na upatanisho wake. Badiliko hili ni zaidi ya kukubali tu kimawazo mafundisho ya Injili. Hutengeneza utambulisho, hubadili uelewa wa maana ya maisha na hutupeleka kwenye kutobadilika katika uaminifu kwa Mungu. Matamanio binafsi ambayo ni kinyume na yale ambayo yanatakiwa kujikita kwa Mwokozi na kufuata njia ya agano hufifia na huchukuliwa nafasi na uamuzi wa kujiweka chini ya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kuongoka katika Bwana huanza na nia isiyotikisika kwa Mungu, ikifuatiwa na kufanya nia hiyo kuwa sehemu yetu. Kuweka kama sehemu ya maisha yetu nia hiyo ni mchakato wa maisha yote na uhitaji uvumilivu na toba endelevu. Hatimaye nia hii huja kuwa sehemu ya sisi tulivyo, ikijumuishwa katika nafsi zetu na daima kuwa katika maisha yetu. Lakini kama vile tulivyosahau jina letu binafsi bila kujali ni kipi kingine kinafikiria, kamwe hatusahau nia ambayo imeandikwa mioyoni mwetu. Mungu anatualika sisi kuzitupa kabisa njia zetu za zamani mbali kusikofikika na kuanza maisha mapya katika Kristo. Hii hutokea wakati tunapokuza imani katika Mwokozi, imani ambayo huanza kwa kusikia ushuhuda wa wale ambao wana imani. Kisha ongezeko la imani huja kwa kutenda katika njia ambayo hujenga imani katika yeye. Ingekuwa vizuri kama tungeweza kusambaza ongezeko la imani kama vile tunavyofanya wakati wa mafua au kikohozi. Kisha chafya ya kiroho ingeweza kujenga imani kwa wengine. Lakini haifanyi katika njia hiyo. Njia pekee ambayo imani hukua ni kwa mtu kutenda kwa imani. Matendo haya mara nyingi husukumwa na mialiko iliyotolewa na wengine, lakini hatuwezi kuikuza imani ya mwingine au kutegemeza kabisa ya kwetu kwa wengine. Hatimaye, hata hivyo, ili imani yetu ikue, lazima tuchague matendo yanayojenga imani kama vile kusali, kujifunza maandiko, kushiriki sakramenti na kuwatumikia wengine. Kushika amri za Mungu. Wakati imani katika Yesu Kristo ikikua, Mungu hutualika kuweka ahadi pamoja naye, ahadi ambazo zinaitwa maagano. Maagano kwa mahali zinajulikana zinadhihirika katika uongofu wetu. Maagano pia hutengeneza msingi imara kwa ajili ya ukuaji kiroho. Wakati tunapochagua kubatizwa, tunaanza kujichukulia juu yetu jina la Yesu Kristo na kuchagua kutambulishwa pamoja naye. Tunaweka ahadi ya kuwa kama yeye na kukuza tabia kama zake. Maagano hutukita kwa Mwokozi na hututia nguvu tuwapo katika njia ambayo kuelekea kwenye nyumba yetu mbinguni. Nguvu ya maagano tusaidia kubakia wenye badiliko kula moyo, kukuza kwa kina uongofu wetu kwa Bwana na kupokea kwa utimilifu mfano wa Kristo katika mwonekano wetu. Lakini moyo usio wa dhati katika maagano yetu hautatuhakikishia chochote. Tunaweza kujaribu kufanya udanganyifu, kutupa tamaduni zetu za kale katika maji yaliyotulia, au kuzika silaha zetu za uasi mishiko yake ikiwa ikibaki nje. Lakini nia isiyo ya kweli juu ya maagano yetu haitafungua mlango wa nguvu ya kutakasa ya Baba wa mbinguni na Yesu Kristo. Nia yetu ya kutunza maagano lazima isiyo wakati fulani tu au ya kubadilika badilika kutokana na kubadilika kwa hali katika maisha yetu. Uendelevu wetu kwa Mungu lazima uwe kama mto Kongo unaotegemewa ambao unatiririka karibu na hekalu la Kanso. Mto huu, tofauti na mito mingine, hutiririka katika mwaka mzima, ukimimina karibu galoni milioni 11 za maji kwa sekunde kwenye bahari ya Atlantic. Mwokozi aliwaalika wanafunzi wake kuwa na kutegemewa. Alisema, sasa amueni vitu hivi mioyoni mwenu kwamba mtatenda vitu hivi ambavyo nawafundisha na kuamuru. Nia ya kuchagua kushika maagano yetu huruhusu utimizwaji wote wa ahadi za Mungu ili kwamba tuweze kupokea shangwe ya kudumu. Watakatifu wengi wa siku za mwisho wameonyesha kwamba wamefanya uamuzi katika kushika maagano yao na Mungu na wamebadilika milele. Acha niwaambie kuhusu watu watatu kama hao: Kaka Bonza Muchiko, Dada Banza Regine na Kaka Mbui Ntikabungi. Mnamo mwaka 1977 kina Banza waliishi Kinshasa katika nchi ya Zaire ambayo sasa inajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walikuwa wakiheshimika sana katika jumuiya yao ya Kiprotestanti. Kwa sababu ya vipaji vyao, kanisa lao lilipanga kwa ajili ya familia yao changa kwenda Uswizi kusoma na lilitoa udhamini wa chuo kikuu. Wakati wako Jenifa katika basi kuelekea shuleni, Kaka Banza mara nyingi aliona jengo dogo la ibada likiwa na jina Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Alishangaa, je, Kristo ana watakatifu kwa sasa katika siku za mwisho? Hatimaye aliamua kwenda na kuona. Kaka na dada Banza walisalimiwa kwa upendo katika tawi. Akina Banza hawakuwahi kupokea majibu yenye kuridhisha katika maswali endelevu waliokuwa nayo kuhusu uhalisi wa Mungu, kama vile kama Mungu ni roho, kama upepo, je, inawezekanaje sisi kuumbwa kwa mfano wake? Je, anawezaje kukaa katika kiti cha enzi? Walikuwa hawajaanza kupokea majibu ya kuridhisha mpaka wamisionari walipofafanua mafundisho ya urejesho katika somo fupi. Wakati wamisionari walipoondoka, akina Banza waliangaliana na kusema, je, huu tuliosikia sio ukweli? Waliendelea kuja kanisani na kukutana na wamisionari. Walijua kwamba kubatizwa katika kanisa lililorejeshwa la Yesu Kristo kungekuwa na matokeo. Wangenyimwa udhamini wao wa chuo kikuu, viza zao zingefutwa, na wao pamoja na watoto wao wadogo wangetakiwa kutoka Uswizi. Hata hivyo, waliamua kubatizwa na kuthibitishwa mnako Oktoba 1979. Wiki mbili baada ya ubatizo, kaka na dada Banza warudi Kinshasa kama muumini wa kwanza na wa pili wa kanisa katika nchi yao. Waumini katika tawi la Geneva waliendelea kuwasiliana nao na kuwasaidia kukutana na viongozi wa kanisa. Kina Banza walitiwa moyo ili kusubiri kwa uaminifu muda ulioahidiwa, wakati ambapo Mungu angeanzisha kanisa lake huko Zaire. Wakati huo, kama mwanafunzi toka Zaire katika Mbui alikuwa masomoni huko Ubelgiji. Alibatizwa mwaka 1980 katika kata ya Brussels.
Baada ya hapo alitumikia kama misionari huko Uingereza na Mungu alitenda miujiza yake. Kaka Mbuyi alirudi Zaire kama muumini wa tatu wa kanisa katika nchi yake. Kwa ruhusa ya wazazi, kanisa lilifanya mikutano katika nyumba ya familia yao. Mnamo Februari 1986 ombi lilipelekwa serikalini kwa ajili ya utambuzi rasmi wa kanisa. Saini ya wananchi watatu wa Zaire zilihitajika. Watia saini watatu wenye furaha kwa ajili ya furaha, ruhusa walikuwa Kaka Banza, Dada Banza na Kaka Mbuyi. Waumini hao waaminifu waliujua ukweli walipousikia. Waliweka maagano kupitia ubatizo ambaye aliwakita kwa Mwokozi na kuwasaidia kufuata njia ya agano.
With no intention of retrieving them.
Lakini kistari walikuwa wametupa tamaduni zao za kale katika maporomoko ya kasi bila kuwa na nia ya kuzichukua tena. Njia haikuwa rahisi, machafuko ya kisiasa, kukosa mawasiliano kwa muda viongozi wa kanisa na changamoto zilizotokana na kujenga jamii ya watakatifu zingeweza kuwadhoofisha wenye nia isiyo thabiti.
33 years after they signed the petition,
Walikuwepo wakati wa uwekaji wakfu hekalu la Kinshasa miaka 33 baada ya kutia saini ombi lile lililosababisha utamaduni rasmi wa kanisa huko. Kina Banza wako hapa leo katika ukumbi wa mikutano, wanasindikizwa na watoto wao wawili Junior na Phil na wakwe Ani na Yuyu. Mwaka 86 Junior na Phil walikuwa ni watu wa kwanza wawili kubatizwa kanisani huko Zaire. Kaka Mbui anaangalia matangazo haya kutoka Kinshasa pamoja na mke wake Maguu na watoto wao watano. Waasisi hao walielewa maana ya maagano ambayo kwayo walipata uelewa wa Bwana Mungu wao na kufurahia katika Yesu Kristo na mkombozi wao.
In Jesus Christ, their Redeemer. How do we anchor ourselves to the Savior?
Je, tunakitaje nafsi zetu kwa Mwokozi na kubaki waaminifu kama hawa na makumi ya maelfu wengine ya watakatifu wa Kongo ambao waliwafuata wao na mamilioni ya wengine ulimwenguni kote? Mwokozi alitufundisha jinsi ya kusali. Kila wiki tunashiriki sakramenti na kufanya agano na Baba yetu wa mbinguni. Tunaahidi kuunganisha utambulisho wetu na ule wa Mwokozi kwa kuweka ahadi utayari wetu kujichukulia juu yetu jina lake, kumkumbuka daima na kutia amri zake. Kwa dhati kujiandaa kwa ajili ya na kwa kustahili kufanya maagano haya kila wiki hutuweka thabiti, kutusaidia kutafakari kwa kina nia yetu na kwa nguvu kusukuma katika njia ya agano. Ninawaalika kuweka nia katika mchakato wa maisha yote ya wanafunzi. Fanya na shika maagano. Zitupeni tamaa zenu za zamani katika maporomoko ya maji kina kirefu yenye kasi. Zikeni kamilifu silaha zenu za uasi pasipo kuacha mishikio ikichomoza nje. Kwa sababu ya upatanisho wa Yesu Kristo, kufanya maagano kwa nia ya dhati, kwa uthabiti, kuyaheshimu kutabadilisha maisha yako milele. Utakuwa zaidi kama Mwokozi wakati daima ukimkumbuka yeye, kumfuata na kumpenda. Ninashuhudia kwamba yeye ni msingi imara, ni wa kutegemewa na ahadi zake ni za uhakika. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
We thank all
Tunawashukuru wale wote ambao wameshiriki na tunatoa shukrani kwa kwaya ya Tabernacle katika Temple Square kwa muziki mzuri ambao wametoa asubuhi hii. Kwaya sasa itatubariki kwa wimbo wa darasa la msingi unaoitwa Faith. Mnenaji wetu wa mwisho katika kikao hiki atakuwa Rais Dallin H. Oaks, mshauri wa kwanza katika urais wa kwanza. Kufuatia hotuba yake, kwaya itafunga mkutano kwa kuimba Now Let Us Rejoice. Sala ya kufunga kisha itatolewa na Mzee Stephen R. Bangerter wa wale 70.
My dear brothers and sisters, a letter I received some time ago
Kaka zangu na dada zangu, barua niliyopokea miaka kadhaa iliyopita ndiyo inatambulisha mada ya maongezi yangu leo. Mwandishi huyo alikuwa akitafakari juu ya ndoa ya hekaluni kwa mwanaume ambaye mwenza wake wa milele ameshafariki. Yeye angekuwa mke wa pili. Aliuliza swali hili: je, yeye angeweza kuwa na nyumba yake mwenyewe katika maisha yajayo, au angeishi na mumewe huyo na yule mkewe wa kwanza? Nilimwambia tu amtumaini Bwana. Ninaendelea na tukio hili nililolisikia kutoka kwa mshirika mwenye kuthaminiwa ambao ninasimulia kwa ruhusa yake. Baada ya kifo cha mkewe kipenzi na mama wa watoto wake, baba alioa tena. Baadhi ya watoto walikuwa wakubwa walipinga ndoa ile na wakatafuta ushauri kutoka kwa ndugu wa karibu ambaye alikuwa kiongozi wa kuheshimika katika kanisa. Baada ya kusikiliza sababu za pingamizi zao ambazo zilizingatia hali na uhusiano katika ulimwengu wa kiroho au katika falme za utukufu ambazo hufuatia hukumu ya mwisho, kiongozi huyu akasema, ninyi mna hofu juu ya mambo yasiyo sahihi. Mnapaswa kuwa na hofu juu ya kama ninyi mtafika sehemu hizo. Ongezeni nguvu juu ya hilo. Kama mkifika huko, jambo lote hili litakuwa vizuri ajabu kuliko unavyofikiria. Ni fundisho la faraja iliyoje! Mtumaini Bwana. Kutoka kwenye barua nilizopokea, ninajua watu wengine wanatatizwa na maswali juu ya ulimwengu wa kiroho tutakaoishi baada ya kufariki dunia na kabla hatujafufuka. Wengine wanadhania kwamba ulimwengu wa kiroho utaendeleza nyingi ya hali za kidunia na masuala tunayopitia katika maisha haya ya duniani. Je, tunajua nini hasa juu ya hali katika ulimwengu wa kiroho? Ninaamini makala ya profesa wa dini wa BYU juu ya mada hii alikuwa sahihi. Wakati tunapojiuliza sisi wenyewe, je, tunajua nini juu ya ulimwengu wa kiroho kutokana na maandiko matakatifu? Jibu ni sio kama vile daima tunavyofikiri. Ndiyo, tunajua kutokana na maandiko matakatifu kuwa baada ya miili yetu kufariki dunia, tunaendelea kuishi kama roho katika ulimwengu wa kiroho. Maandiko matakatifu pia yanafundisha kwamba ulimwengu huu wa kiroho umegawanyika kati ya wale waliokuwa waadilifu au wenye haki wakati wakiishi na wale waliokuwa waovu. Pia yanaelezea namna baadhi ya roho waaminifu wanavyofundisha Injili kwa wale roho waovu au waasi. Muhimu zaidi, ufunuo wa siku za leo unafafanua kwamba kazi ya uokovu inasonga mbele katika ulimwengu wa kiroho. Na ingawa tunahimizwa tusiairishe toba yetu tukiwa katika mwili wenye kufa, tunafundishwa kwamba baadhi ya toba inawezekana huko. Kazi ya wokovu katika ulimwengu wa kiroho inajumuisha kuziweka huru roho kutoka kwenye kile ambacho maandiko matakatifu mara kwa mara hukielezea kama kifungo. Wote katika ulimwengu wa kiroho wako chini ya aina fulani ya kifungo. Ufunuo mkuu wa Rais Joseph F. Smith katika sehemu ya 138 ya Mafundisho na Maagano inaeleza kwamba wale wafu waadilifu ambao walikuwa katika hali ya amani wakati wakitazamia ufufuko, walitazamia kutokuwepo kwa muda mrefu kwa roho zao kutoka kwenye miili yao kama utumwa. Waovu pia huteseka kwa utumwa wa nyongeza. Kwa sababu ya dhambi wasizotubu, wao wako katika kile Mtume Petro alitaja kama kifungo cha kiroho. Roho hawa huelezewa kama waliofungwa au kama mateka au kama waliotupwa nje gizani au kulia na kuomboleza na kusaga meno wakati wakisubiri ufufuko na hukumu.
Ufufuko kwa ajili ya wote katika ulimwengu wa kiroho ni wa hakika kutokana na ufufuko wa Yesu Kristo, ingawa hutokea kwa nyakati tofauti kwa makundi tofauti. Hadi wakati ulioteuliwa, kile maandiko yanatuambia ni juu ya shughuli zilizoko katika ulimwengu wa kiroho, kimsingi zinahusu kazi ya wokovu. Mengine machache yamefunuliwa. Injili inahubiriwa kwa wasioijua, wenye kutubu na waasi, ili waweze kuwekwa huru kutoka kwenye utumwa na kusonga mbele kuelekea kwenye baraka za Baba mpendwa wa mbinguni alizoziweka kwa ajili yao. Utumwa wa ulimwengu wa kiroho ambao huwahusu nafsi za waongofu waadilifu ni haja yao ya kusubiri, pengine hata kuruhusiwa kushawishi kutekelezwa kwa ibada zao kwa njia ya uwakilishi duniani ili waweze kubatizwa na kufurahia baraka za Roho Mtakatifu. Hizi ibada za uwakilishi wa wenye mwili pia huwawezesha wao kusonga mbele chini ya mamlaka ya ukuhani ili kulikuza lile jeshi kubwa la waadilifu ambao huweza kuhubiri Injili kwa wale roho walioko kifungoni. Zaidi ya mambo haya ya msingi, vitabu vyetu vya maandiko matakatifu vina taarifa kidogo sana juu ya ulimwengu wa kiroho ambayo hufuatia kifo na kutangulia ile hukumu ya mwisho. Je, ni kitu gani kingine tunachokijua kuhusu ulimwengu wa kiroho? Waumini wengi wa kanisa wamewahi kupata maono au maongozi mengine ya kiungu ili kuwajulisha wao juu ya jinsi mambo yalivyopangwa katika ulimwengu wa kiroho. Lakini matukio haya ya kiroho ya kibinafsi hayapaswi kueleweka au kufundishwa kama ni mafundisho rasmi ya kanisa. Na ndivyo kuna mengi ya kusikiwa na waumini na wengine kuchapishwa katika vyanzo mbalimbali kama vitabu juu ya matukio karibu na mauti. Kwa haya yote, maangalizo ya busara ya mzee D. Todd Christofferson na Neil L. Anderson katika ujumbe wao wa mkutano mkuu ni muhimu kukumbuka. Mzee Christofferson alifundisha, inapaswa ikumbuke kwamba sio lazima kila maelezo yanayofanywa na kiongozi wa kanisa aliyepita au aliyoko sasa yanajumuisha mafundisho rasmi. Inaeleweka na wengi katika kanisa kwamba maelezo yanayofanywa na kiongozi mmoja mwenye tukio moja daima yanawakilisha oni binafsi, ingawaje huwa ni oni linalozingatiwa vyema. Halimaanishi kuwa hilo ni oni rasmi au la kufuatwa na kanisa lote. Katika mkutano uliofuata, Mzee Anderson alifundisha kanuni hii. Mafundisho rasmi ya kanisa yanafundishwa na washiriki wote 15 wale wa urais wa kwanza na akidi ya mitume 12. Hayajafichwa katika ibara isiyoonekana ya hotuba moja. Tangazo la familia lililotiwa saini na wote manabii, waonaji na wafunuzi 15 ni kielelezo kizuri sana cha kanuni hiyo. Zaidi ya kitu rasmi kama vile tangazo la familia, mafundisho ya kinabii ya marais wa kanisa yakiungwa mkono na manabii na mitume wengine pia nayo ni mfano wa hili. Juu ya hali katika ulimwengu wa kiroho, Nabii Joseph Smith alitoa mafundisho mawili karibia na mwisho wa huduma yake ambao mara kwa mara yamekuwa yakifundishwa na warithi. Moja ya hayo ni mafundisho yake katika Mahubiri ya Mfalme Follett kwamba washiriki wa familia waliokuwa waadilifu watakuwa pamoja katika ulimwengu wa kiroho. Mengine ni maelezo haya kwenye mazishi katika mwaka wa mwisho wa uhai wake. Roho za wenye haki huinuliwa kwenye kazi iliyo kuu na tukufu zaidi katika ulimwengu wa roho. Hawako mbali nasi na wanajua na kuelewa mawazo yetu, hisia, mienendo na mara nyingi wanaumia pamoja nasi. Sasa ni nini basi juu ya swali kama lile nililolitaja mwanzoni juu ya wapi roho huishi? Kama swali hilo linaonekana kuwa geni au dogo kwako, fikiria mengi ya maswali yako wewe mwenyewe au hata yale ambayo umeshawishika kuyajibu kwa msingi wa kitu fulani wewe ulichosikia kutoka kwa mtu mwingine wakati ulipita kwa swali yote juu ya ulimwengu wa kiroho. Na shauri majibu mawili.
Kwanza, kumbuka kwamba Mungu anawapenda watoto wake na hakika atafanya lililo bora kwa kila mmoja wetu. Pili, kumbuka fundisho hili la Biblia linalofahamika ambalo limekuwa ni msaada mkubwa kwangu mimi mwenyewe, wingi wa maswali yasiyo na majibu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Vivyo hivyo, Nefi aliongeza ushahidi mwingine wakati alipotangaza, E Bwana, nimekutegemea wewe na nitakutegemea wewe milele. Sitaweka tumaini langu kwenye mkono wa mwanadamu. Sote tunaweza tukatapatapa binafsi juu ya hali katika ulimwengu wa kiroho au hata kujadili haya au maswali mengine yasiyojibiwa katika familia au mikutano mingine ya ndani. Lakini tusifundishe au kutumia kama mafundisho rasmi kile ambacho hakitoshelezi viwango vya mafundisho rasmi. Kwa kufanya hivyo, hakuipeleki mbele kazi ya Bwana na inaweza hata kuwavunja moyo watu katika kutafuta faraja yao wenyewe au kujengwa kupitia ufunuo binafsi ambao mpango wa Bwana hutoa kwa kila mmoja wetu. Kutegemea sana kupita kiasi mafundisho binafsi au kusikia kunaweza hata kutuvuta pembeni kutoka katika kukazana kujifunza na jitihada ambazo zitaendeleza uelewa wetu na kutusaidia kusonga mbele kuelekea njia yetu ya agano. Mtumaini Bwana ndiyo fundisho linalofahamika na la kweli katika kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Hilo ni fundisho la Joseph Smith wakati watakatifu wa mwanzoni walipokabiliwa na mateso makali sana na vikwazo vilivyoonekana kutoondoleka. Hii bado ni kanuni bora tunayoweza kuitumia wakati jitihada zetu za kujifunza au majaribio yetu ya kutafuta faraja yanapokutana na vikwazo katika mambo ambayo bado hayajafunuliwa au kuasiliwa kuwa mafundisho rasmi ya kanisa. Kanuni hiyo hiyo inatumika kwa maswali juu ya kuunganishwa katika maisha yajayo au matamanio ya marekebisho mapya kwa sababu ya matukio au vunjaji sheria duniani. Kuna mengi sana tusiyoyajua ambayo hakikisho letu pekee la uhakika ni kumtumaini Bwana na upendo wake kwa watoto wake. Katika kuhitimisha, kile tunachokijua juu ya ulimwengu wa kiroho ni kwamba kazi ya Baba na Mwana ya wokovu inaendelea huko. Mwokozi wetu alianzisha kazi hiyo huko ya kutangaza uhuru kwa wafungwa, na kazi hiyo inaendelea kadri wajumbe wenye kustahili na kufuzu wanavyoendelea kuhubiri Injili, ikijumuisha toba kwa wale ambao bado wanahitaji nguvu ya kutakaswa. Lengo la hayo yote linaelezwa katika mafundisho rasmi ya kanisa yaliyotolewa katika Ufunuo wa siku za leo. Wafu wanaotubu watakombolewa kwa njia ya utii wa ibada za nyumba ya Mungu. Na baada ya kulipia adhabu ya uvunjaji wao wa sheria na kuoshwa safi, watapokea thawabu kulingana na matendo yao, kwa kuwa wao ni warithi wa wokovu. Kazi ya kila mmoja wetu ni kufundisha mafundisho ya Injili ya urejesho, kushika amri, kupendana na kusaidiana, na kufanya kazi ya wokovu katika mahekalu matakatifu. Ninashuhudia juu ya ukweli niliousema hapa na juu ya ukweli uliofundishwa na utakaofundishwa katika mkutano huu. Haya yote yamefanywa yawezekane kwa sababu ya upatanisho wa Yesu Kristo. Kama tunavyojua kutokana na ufunuo wa siku za leo, yeye humtukuza Baba na anaokoa kazi zote za mikono yake. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Rejoice in the day of salvation.
Our beloved Father in heaven,
Baba yetu mpendwa wa mbinguni,
we bow our heads before thee at
tunainamisha vichwa vyetu katika hitimisho la mkutano huu wa kanisa na tunakushukuru kwa moyo wote kwa Roho ambaye tumemuhisi.
Holy Spirit that has Dear Father, for
Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa maneno ya ufunuo ambayo yamejaza mioyo yetu siku hii ya leo.
our souls this day,
Tunakushukuru
who have received guidance and counsel and servants.
kwa mwongozo tulioupokea kutoka kwa watumishi wako uliowateua.
We unite
Baba wa mbinguni, tunaungana pamoja kama watoto wako katika dunia hii na kuomba kupitia Roho wako Mtakatifu kwamba tuendelee kumhisi katika mioyo yetu na akili zetu, kwamba vijana wetu na watoto wetu waweze kuhisi ndani yao ukweli wa Injili ya Yesu Kristo kama ilivyofundishwa na mwanao
to thee that thy Holy Spirit may within the hearts and the minds youth and our children within them and Redeemer.
ambaye ni Yesu Kristo.
Thanks, dear Father,
Tunakupa shukrani Baba wa mbinguni kwa mwanao Yesu Kristo, kwa kuzaliwa kwake, kwa maisha yake makamilifu.
deeply grateful for his atoning
Tunakushukuru sana kwa upatanisho wake mkuu na tunafurahi kwa kufufuka kwake na tunaendelea na kwa kuendelea kuliongoza kanisa hapa duniani.
his church upon the earth.
Tunakushukuru kwa
Prophets and apostles,
kumuita nabii na mitume, hata kwa nabii Russell M.
Prophet President M. Nelson,
Nelson.
him and strengthen him.
Tunamuidhinisha na kumkubali.
Thank thee
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa baraka hizi zote, na tunasema hivyo kupitia jina la mwanao hata mkombozi wetu Yesu Kristo.
in the name
Amina.
This has been a broadcast of the 189th
Haya yamekuwa matangazo ya mkutano mkuu wa nusu mwaka wa 189 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Wanenaji walichaguliwa kutoka kwa viongozi wakuu wenye mamlaka na maafisa wakuu wa kanisa. Muziki ulitolewa na kwaya Tabernacle katika Temple Square.
This broadcast has been
Matangazo haya yametolewa kama huduma ya umma na Bonneville Distribution. Kutoa nakala kokote, kurekodi, kunakili au matumizi mengine ya mpango huu bila ruhusa iliyoandikwa ni marufuku.